Wakiwa wamefunga magoli 4 na kufungwa 3, wana faida ya goli 1. Pointi zao ni 7 kwenye nafasi ya 6 wakidunda dunda namna hiyo. Lakini na wenyewe pia kwenye magoli si hivyo, wana magoli 3 tu. Peter Mapunda goli 1, Suleiman Omar Ibrahim goli 1. Ni Peter Mapunda goli 1, Juma Luizio goli 1, Rich Sugar michezo 12. Hiki ni kikosi cha vijana wa Mbeya City, hakuna mabadiliko makubwa sana, akionekana ni wale wale, kiungo mkabaji pale akisimama kijana ambaye ana jina la Kinyakyusa kwelikweli, wanaitwa Azizi Andembwile. Goli moja tu peke yake mpaka sasa, na hiki ndio kikosi chao, na mwenye goli akionekana anaanzia nje, Boban Bogore Nzirintusa ndo mchezaji pekee ambaye ana goli, wakati Awadhi Juma yeye ameanza, hajaanza pia na yeye ndo mwenye. Mbeya City wameshinda michezo miwili, wametoka sare 6 na kufungwa 4. Wana kazi ya kufanya. Mtibwa Sugar chini ya Omog. Na kwa filimbi hiyo ya Omar Mdoe, mwamuzi wa kati kutoka Tanga, ndio kabumbu likianza namna hiyo kwa mpira kupigwa nje. Mbeya City wakicheza na Mtibwa Sugar, uwanja Sokoine jijini Mbeya. Sasa hivi kwa wilaya ya Njombe, alikuwa wilaya Korogwe. Franki Kobela piga shuti lile la kwenda nje. Goal kick. Frank Hamisi kaichopu ndani kule sasa. Paul Nonga. Paul Nonga Baparoko anaweka chini chini kule, namna gani anaikosa. Jaribu shuti chini chini, anacheza golikipa mtoka. Nafasi ile inagonga mwamba, inarejea tena nini? Offside. Offside aliiona ile. Anapunguza punguza idadi ya watu. Inatumbukizwa ndani kule. Frank Hamisi Kobela anaitumbukiza nyingine ndani, gonga kichwa kile Baba Paroko namna gani? Alijitisha ile Paul Nonga, lakini haikujaa sawa sawa. Weka kwa Juma Luizio. Juma Luizio ndani anaiweka ndani kule, gonga kichwa kile. Nafasi nyingine tena hii kwa Paul Nonga, nafasi mbili za kupiga kichwa. Gongea na wantu maridadi na shuti la chini chini, ka uzuri anakamata goalkeeper. Imegoma sasa, wanashambulia wao. Juma Luizio Ndanda. Juma Nonga kaiomba pembeni, Juma Luizio anapiga na babatiza ile inakwenda nje. Kona. Tumbukiza ndefu ndani kule, cheza goalkeeper anaipangua. Kila pointi zako kutosha 7. Tumbukiza ndefu ndani kule, Ngondi agonga ka uzuri anakamata goalkeeper. Nonga anaomba iwe goli. Mwamuzi ndo kwanza anakwenda na move ya ball. Ndemla kaipiga kubwa ndani kumtafuta Kevin Sabato Kongo ndani ya box na kauzuri anakamata goalkeeper Harun Mandanda. Piga ndefu ndani kule peke yake kule. Hakuna namna ambavyo haiwezi kuwa offside kwa tafsiri yoyote ile. Haiwezekani mtu kama Frank Komba akaiacha ile, haiwezekani kwa kiwango chake. Omog wake kushoto. Kachwele do. Aha. Kibailo anayetumbukiza ndefu ndani kule. Bado Kiziwa. Kevin Sabato. Bado Kevin Sabato Kongo ndani ya boksi lile. Wanababatizana wenyewe wanaondosha. Ameruka vibaya ile Mpoki Mwakinyuke. Hapa itakuwa alionyeshwa kadi ni Mpoki Mwakinyuke ndo alocheza faul ile. Inatumbukizwa kubwa ndani kule kwa mara nyingine tena. Free kick mbili katika maeneo mazuri, Mtibwa Sugar anashindwa kuyatumia. Ngondi anaienga ndani kule nyepesi ile. Kama wana stori zao hivyo hawajazimaliza. Ingiza ndani huko Kibailo. Kimbwa anagonga kichwa mpira ule. Offside tayari. Kwa Aziz Andembwile Mwambalaswa. Richardson Ngondi cheza golikipa anaunyaka mpira ule. Abu Twalibu Hamidu Msheri. Maridadi kidogo unajua yes. Sasa unaangalia kabumbu. Angalau kipa na yeye gloves. Tumbukizwa tena ndani kule kwenye lango la timu ya Mtibwa. Gonga kichwa bado kinazaga zaga, gonga kile Mwambalaswa. Nini? Mwamuzi asema kabumbu lielekezwe Mbeya City. Alibaki peke yake kule. Ilipigwa kona ile. Kagongwa na Paul Nonga. Haya, kabumbu likiendelea. Imetengwa tena, jaribu shuti chini chini la kwenda nje.
Imewekwa tena kwenye njia kule sasa. Juma tumbukiza ndani kule kumtafuta Nonga, ametuliza. Nonga amesusa. Selemani imezuiwa ile. Namna gani Selemani Omar Ibrahim. Sasa wanamtafuta mtu. Tumbukizwa nzuri ndani ile. Nonga katuliza akamsusia mtu. Lakini shuti lile la Selemani Ibrahim likazuiliwa njiani. Kwenda nje, kwenda kurusha Mbeya City. Anaongezeka naye kwenye idadi katika zile kadi 11 za njano, naye anapewa 10 na kwa 11. Tumbukiza ndefu ndani kule. Gonga gonga gonga, anapata goli maridadi kabisa. Kipa ameruka nyuma ya mtu. Juma Luizio amepiga kichwa kile, kipa akipita nyuma yake. Juma Luizio Ndanda akitanguliza Mbeya City, na ni goli lake la pili msimu huu, na anakuwa ndo top scorer wa timu. Cross ikienda kutoa moja kwa moja kwenye kichwa chake ile. Abu Twalibu Hamidu Msheri ameruka nyuma ya mtu. Ile ni timing ambayo Mbeya City wakipata goli dakika za mwishoni kipindi cha kwanza, inakuwa ni goli la kwanza kwenye mchezo huu kwa Mbeya City. Anaamua kuipiga ndefu kubwa. Bwana. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika kwa filimbi ya mwamuzi Omar Mdoe, filimbi yake ikiashiria kuanza kipindi cha pili. Premier League, NBC Premier League, Mbeya City wakicheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Nafasi ile kwa vijana wa Mbeya City. Kona. Tumbukiza ndefu ndani kule, gonga Shemvuni. Oh, goli maridadi kabisa. Anaitumbukiza moja kwa moja begi wakati ule Juma Shemvuni. Ama hakika Mbeya City leo wamedhamiria, wakiongeza goli lingine la pili. Lipigwa kona ile, imewekwa moja kwa moja kwenye nyavu. Juma Shemvuni. Kimbwa ameamua kujaribu mwenyewe mbali kule, kona. Hakuitegemea ile. Majaribu shuti la moja kwa moja ndani kule, limebatiza ukuta, ile ni kona wa Mbeya City. Labda waanzie hapa. Makarani. Ali Yusuf Makarani anatumbukiza ndani kule. Ndemla ndani ya box, Ndemla. Titu amewekewa tena ndani huku sasa. Nafasi nyingine tena inatengeneza, ingiza ndani kwa Richardson Ng'ondia. Kijishuti. Mabadiliko, Mkele, Sultani wote wanaingia. Bila shaka nafasi yake anaingia Mkele. Rifat Khamis Msuya naye anaingia. Kachwele amekwenda kwenye bench. Nasoro Kiziwa pia amekwenda kwenye bench. Kwa mchoyo pembeni kule Frank Hamisi Kobela amezidiwa kasi ile. Anachezewa foul. Juma Nyangi Ganambali. Kadi ya njano kwa Frank Hamisi Kobela. Amewekewa tena Rifat Hamisi. Joseph Mkele. Joseph kuweka chini kule. Masenga anamwekea kule pembeni Kihimbwa. Kihimbwa ameiweka ndani huku. Gonga kichwa kile bado Rifat Hamis babatizia goalkeeper. Kipa katoka ile. Ingiza ndani kule Mkele, cheza goalkeeper anapangua kona. Alimpima urefu ile. Mapunda goli moja, Juma Luizio mawili ndani kule kwenda nje. Anajitahidi kwenda sana kumalizia kule na moja. Mkele tumbukiza ndefu ndani, go! Rifat Hamisi Msuya, mpira alopigwa na kwenda nje. Goal kick. Hassan Kibairo anarudishiwa tena, Hassan anaitumbukiza ndani kule. Rifat Hamisi Msuya kwenye box, Rifat penalty amefunika ile. Mwamuzi Shemvuni anaapia kabisa na Mungu. Mwamuzi anasema hiyo ni penalty pengine.
Kihimbwa anaipatia Mtibwa goli. Salum Ramadhani Kihimbwa akipatia Mtibwa Sugar goli la kwanza kwenye mchezo wa leo. Lilikuwa pia ni goli lake la kwanza la msimu huu. Kwa Sugar goli moja. Bado Mkele anatumbukiza ndefu ndani kule, bado inazagazaga ile, ondosha Mbeya City. Anatumbukiza golikipa ameachwa ile. Nafasi kwa Eliud Ambokile kupata goli, anausindikiza kwenye nyavu. Oh! Goli la tatu. Goli la tatu analimalizia Selemani Ibrahim. Selemani Ibrahim analimalizia. Eliud Ambokile alimchungulia goalkeeper akamvesha kanzu. Hizo ndo zinaitwa counter attack. Ndio Selemani Ibrahim ndo amefunga, ni goli lake, sababu la sivyo ulikuwa unakwenda nje. Mwakinyuke, Eliud Ambokile. Ambokile haijajulikana kama ni pasi au alikuwa anafunga. Bado Aidan Ramos ingiza ndani, shuti kubwa la kwenda nje. Richardson Ngondia amesusa pembeni kule. Mtolewa nje mpira ule. Richardson Ngondia kwenye nafasi, anafinya mmoja. Ngondia, Juma Luizio alikuwa kwenye nafasi. Dakika 90 zikimalizika, Mbeya City pointi 3, magoli 3. Jambo likiisha namna hiyo,